Yanga hawapendi amani kabisa. Ni maneno ya chambuzi la soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Davidpascal, ambapo anadai kwamba ishu ya Kagoma ishaisha kitambo, lakini leo hii Yanga wanaibua tena ishu hiyo. Mchambuzi anasema, unadhani hapa mchawi yupi anatafutwa? Kama Simba walipewa release letter na Singida Fountain Gate, mchezaji ameshaingizwa kwenye mfumo wa usajili wa TFF, hapo kosa ni la nani? Hii imekuja baada ya wadau tofauti tofauti kuweza kutoa maoni baada ya sakata la Yusuf Kagoma kuweza kuibuliwa upya na klabu ya Yanga, wakidai kwamba huyu ni mchezaji wao na hatakiwi kucheza, na huku wakiwa wanaitolea macho TFF kwa kuweza kuruhusu mchezaji aweze kucheza mechi kunako klabu ya Simba, ambapo wanadai kwamba wao hawajawahi kumsamehe Yusuf Kagoma na wala hawawezi kumsamehe kwa kuwa kwanza hawezi kucheza timu yoyote tofauti na Simba, kwa kuwa timu yao wao ni kubwa na ina wachezaji wakubwa, hatapata nafasi. Hivyo wanachotaka sheria zifuate mkondo na heshima. Kwanza wanamtaka Yusuf Kagoma aweze kuandika barua ya kukiri na kuomba msamaha, basi wao watamsamehe muda huo huo, lakini pia waweze kufuata taratibu, aidha aende kambini au kwa viongozi akakiri kwamba nilikosea, au aandike barua na airushe mtandaoni kwa mkono wake yeye mwenyewe kwamba anakiri makosa na haji kurudia tena, anaomba aendelee kwa kuwa aendeleze kipaji chake alichonacho. Aliweza kufunguka afisa habari wa klabu hiyo. Ikumbuke kwamba Yusuf Kagoma wakati anatokea Singida Fountain Gate aliweza kusaini mkataba na klabu ya Yanga huku akiwa ameshachukua tayari pesa kidogo, lakini baadaye akaja akasaini tena na klabu ya Simba ambapo mpaka sasa anaonekana ni mchezaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini cha kustajabisha, Simba wenyewe walienda moja kwa moja kwa timu ya Singida Fountain Gate na Yanga wenyewe walikutana na mchezaji pamoja na wakala wake. Lakini kinachofanyika hapo ni kwamba Yanga ni vile tu ambavyo hawapendi kuona Simba wakiwa na amani, ila mchezaji ni huru kabisa na hana tatizo kwa kuwa Simba walimalizana na Singida.